Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, pia tunakukumbusha kwamba kesho Alhamisi kutakuwa na sehemu ya pili ya ibada ya kinabii, ibada ambayo ilianza siku ya Jumanne. Siku ya jana tuliona namna ambavyo mtumishi wa Mungu alimtumia nabii wake Rabieli Akio katika kufungua watu mbalimbali. Natamani tu kwamba kesho mtazamaji uweze kufika pale ukumbini, na kama nilivyokuambia hapa studio niko na mwenzangu Enoch Akio katika kuzungumzia kile ambacho kinakwenda kutokea siku ya kesho, ikiwa ni siku ya pili. Enoki, Yesu asifiwe. Jana tuliona namna ambavyo mtumishi wa Mungu amefungua watu wengi sana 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 kupitia kipindi ama ibada maalum ya kinabii, lakini pia jinsi alivyofanya operation kali ya kuweka mkono wa kinabii kwa kila mmoja, na tuliona watu wakifunguliwa. Tusogee hapa kidogo hapo hapo hapo, sawa, hapo tuko vizuri hapa na mtazamaji anatupata vizuri. Unataka kumwambia nini mtazamaji kuelekea siku ya pili ya kesho?
Kabla hatujaendelea, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Jumatano ya baraka.
Ndio. Ndio.
Ni mshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtazamaji pia ambaye anatutazama kupitia Ukombozi TV tukiwa ndani ya studio hizi za huduma ya Ukombozi TV.
Ndio.
Lakini tumshukuru Mungu pia kwa ajili ya wewe pia kufika ndani ya ofisi hii kuweza kufanya vipindi tukishirikiana pia na timu nzima ya Ukombozi Media.
Naam. Naam.
Tunawashukuru pia, tumshukuru Nabii Prophet Rabiel Akio kwa ajili ya kudhamini kipindi hiki kuweza kumfikia mtazamaji wa huduma ya Ukombozi popote anapotufuatilia.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tuwashukuru wana partners au wapeleka injili wote kwa ujumla. Shukrani zetu za dhati ziwaendee pale pale walipo. Ndio tuendelee sasa na mada hii iliyotuweka hapa kwa siku ya leo.
Ndio.
Jana, siku ya jana madhabahuni, Mungu amefanya mambo mengi kupitia mtumishi wake Nabii Rabiel Akio.
Ndio.
Tulimuona yule kaka aliyekuwa kichaa aliletwa pale, maana nilimuona akiwa anavua nguo kabisa, anatamani kuogelea kwenye madimbwi madimbwi ya maji kabla ibada haijaanza.
Kabla ibada haijaanza jana.
Mara tu baada ya kuingizwa ukumbini, ilikuwa ni wakati wa uimbaji unaendelea. Mtumishi niliona alishuka madhabahuni akaenda kumwekea mkono wa kinabii, na baadaye tena neema ya unabii ikamwangukia, akapona kabisa, akawa mzima na akasema asishikwe tena wala asifungwe. Natumaini ulimuona baada ya kuandaliwa kiti na nabii, yule mtu aliketi na akatulia mpaka ibada ikaisha.
Yes, tunaona kwamba ni kwa namna gani ambavyo Mungu anamtumia mtumishi wake Nabii Rabiel Akio kufungua watu mbalimbali. Kesho mtazamaji, nabii alisema kwamba kesho ni siku ya kupita kisimani, ibada ambayo ni ya kinabii pia, lakini utapita kisimani mapema sana kuanzia saa 4 asubuhi, na kama ilivyokuwa siku ya jana, basi unabii wa mtu mmoja mmoja utatawala kama ulivyoona kipindi kilichopita hapa mtazamaji. Lakini kumbuka tu kwamba kesho ni siku maalum kabisa kwa ajili ya kupita kisimani. Kwa hiyo unapopata taarifa hizi, basi mwarifu na ndugu jamaa na rafiki, na pia Jumamosi ndio itakuwa hitimisho ya ibada hii ya kinabii. Naam.
Lakini kabla hatujaendelea sana, tumesikia fununu za kongamano
Sio fununu Enoki, ni iko wazi. Hata kesho Alhamisi tutapata nafasi pale ya kumsikiliza Sifaeli Mwabuka, lakini pia tutapata nafasi ya kumsikiliza Boni Mwaitege ambaye pia watakuwepo katika kongamano la tarehe 30, kongamano la ukombozi wa mwanamke na uzao wake.
wake.
Naam.
Mimi natamani mtazamaji anayetutazama awe anafuatilia mara kwa mara Ukombozi TV, atapata mwongozo na ratiba za ibada za kila siku kulingana na mafunuo ambayo nabii anayatoa.
Ndio. Kwa hiyo mtazamaji, si tukwambie kupitia kipindi hiki maalum kwamba siku ya kesho usikose, ni siku ya pili, ibada maalum kabisa, ibada ambayo itakukutanisha na nabii na utapita kisimani. Kumbuka tu kwamba huduma ya ukombozi inapatikana Maji ya Chai Sabato, ndipo ukumbi ulipo, na tunashukuru sana kwa kuwa mtumishi wa Mungu amepata mafunuo haya, kama ambavyo tumezungumza hapa na mtangazaji mwenzangu kwamba kutakuwa na kongamano kubwa. Anza kueneza hizi habari na utaanza kusikia pia matangazo yetu kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo huduma ya Ukombozi TV na radio, lakini pia na social media TikTok na kwingineko kote. Basi tutahakikisha kwamba tunakufikishia habari hizi juu ya kongamano kubwa kabisa mtazamaji, ambalo linakwenda kutokea pale kunako ukumbi wa huduma ya ukombozi kesho. Kesho usikose, ni kusii mtu wa Mungu. Namna tu watu walivyofunguliwa, jinsi tu ulivyotazama watu walivyofunguliwa, unabii wa mtu mmoja mmoja ulivyotendeka na kuchukua nafasi siku ya jana, basi kesho ni zaidi ya jana. Kwa hiyo beba imani yako, fika ukumbini na Mungu wa mbinguni hatakufungua siku ya kesho Juma Alhamisi.